Urusi imehimiza kujizuia baada ya Israel kufanya shambulio la kijeshi dhidi ya Iran, nchi ambayo Kremlin ina ushirikiano nayo wa karibu wa kimkakati. Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amesema hayo wakati wa maongezi ya simu na waandishi wa habari Ijumaa hii. Amesema Urusi bado inasoma maelezo ya shambulio hilo na kwamba itakuwa mapema mno kutoa maoni yake hadi asili ya shambulio hilo itakapokuwa wazi. Hata hivyo, Peskov ameongeza kwa kusema, katika kila hali, bila kujali nini, sisi tunaendelea kuunga mkono kujizuia kwa sehemu za pande zote na kukataa vitendo vinavyoweza kusababisha kuongezeka kwa mivutano katika eneo lenye changamoto kama hilo. Urusi imetegemea silaha za Iran wakati wa uvamizi wake unaoendelea nchini Ukraine, mara kwa mara ikilenga miji ya Kiukraine na drones za Shahid zilizotengenezwa na Iran. Mataifa hayo mawili yana ushirikiano wa karibu. Moscow imekuwa ikinunua mara kwa mara drones na makombora ya ballistic kutoka Iran wakati ikitoa uwekezaji na biashara kwa Tehran. Wakati huo huo, shambulio hilo limezungumziwa kwenye mkutano wa G7 wakati mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo walipokutana katika kisiwa cha Capri nchini Italia. Akiongea na waandishi wa habari baada ya mazungumzo kumalizika, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikataa kutoa maoni juu ya shambulio hilo, akisema tu kuwa Marekani haikuwa imehusika katika operesheni yoyote ya kijeshi. Blinken aliongeza kuwa lengo la G7 ni kujaribu kupunguza mivutano. Alipoulizwa kuelezea uhusiano wa sasa wa Marekani na Israel, Blinken alibainisha kuwa Israel hufanya maamuzi yake yenyewe, lakini Marekani imejitolea kusaidia usalama wake. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani alithibitisha kuwa mambo hayo yote yametokea. Tajani alisema Marekani iliwaambia mawaziri wa G7 kuwa ilipokea habari za dakika za mwisho kuhusu shambulio dhidi ya Iran. Tamko la mawaziri wa G7 kwa upande mwingine lilitishia vikwazo vipya dhidi ya Iran kwa shambulio lake la Aprili 13 kwa kutumia drones na makombora dhidi ya Israel na kuzitaka pande zote mbili kuepuka kuongezeka kwa mzozo. Na Kiomars Heidari, kamanda mkuu wa vikosi vya ardhi vya jeshi la Iran, amesema Iran iko macho kukabiliana na tishio lolote jingine la angani. Ikiwa vitu vinavyoshukiwa kuwa vinapaa angani mwa nchi vitashambuliwa na ulinzi imara wa angani wa nchi yetu, alinukuliwa akisema na shirika la serikali la IRNA kabla ya sala ya Ijumaa huko Tehran. Ingawa vitu vya jana usiku vilikuwa vina mashaka, ulinzi wa nchi yetu ulijibu kwa busara. Heidari pia alisema mashambulio ya Iran ya Aprili 13 dhidi ya Israel yameonyesha kuwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ina nafasi ya juu katika eneo hilo na inaweza kuanzisha usalama bila kuingiliwa na nguvu yoyote ya kigeni.
Get in the know, come on and get